Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien? Habari ya siku, mmeshinda namna gani? Ah, ewan kabisa, nakwambia leo ni dimanche, mambo ni mambo. Tulikuwa tumefuatilia kabisa mambo jinsi inavyokuwa huko ngambo mbalimbali, ngambo za Kaziba na ngambo za Nyangezi, Luhihi. Mimi nakwambia hapa maana mambo ni danger. Acha kwanza nibasalimie, nibambie habari yenu nyote, nawapenda katika jina la Yesu. Tulienda kanisani, tunashukuru sana Mungu alitulinda kutoka kukanisa. Tulirudia manyumbani, ewane vitu iko danger. Na kila mtu mwenye alienda mkanisa, mimi nasema Mungu ambariki, na ule mwenye kwenda naye Mungu tu aendelee kumsaidia. Acha nikwambie kama bisodo position za M23 population ya Luhihi ewane ilizibomola ilibomola ma position zote zenye zilikuwa muluhihi na kuua wa cadre wa M23. Hapa kabisa njo mambo inakuwa mambo na ni mzuri sana. Hapa inaonesha kama bale ba cadre bote, bale ba traître bote bapate somo pale kwanza Luhihi. Luhihi iko mkabare. Luhihi iko mukabare. Luhihi ni Bukavu. Luhihi ni Sud Kivu. Hapa njo munataka ona sasa guerre populaire. Bile venye muko munasikia oh, balisinye ile ni ma distraction. Unaenda sinye accord ndiyo ni mzuri, lakini uko na sinye na benye bataua bazazi yako. Ile signature bo ngambo moya mimi naweza sema ni mzuri mu cadre politique, lakini il faut usinye na mtu mwenye anasikia. Wakati yenye muko munasinye ndiyo, lakini munasinye na watu wenye abasikia abajali. Unaona kama hii ni kitu moya ya nguvu sana, tena ni kitu moya ya ajabu ndugu zangu. We unasinye na mtu cessez-le-feu, mais après quelque temps anaongeza basoda kuma position. Mboniambia sasa ile signature uko na signer, est-ce que réellement ule yeye ana iconsidere comme signature? Problème moya iko très sérieux kabisa bandugu yangu, ni problème yenye iko très très sérieux. Acha tuseme kwanza hivi, batraître bote banasikilia kumwili yabo kule ngambo za Luhihi. Kwa mtu mwenye kama unaona nina nyamaza kidogo, mtu mwenye ananiandikia hapa aseme, anaandika mu groupe yetu, anaandika mu famille, aseme batraître kina okay na dor, musikie mwache ingia mubitu ya ovyo ovyo juu ya njala. Ndio anaambia batraître wote mwache kuingia mubitu ya ovyo ovyo juu ya njala. Biliendeka namuna gani? M23 usubuhi tu banalamuka, banatoka banajiendea. Batu sa baliona M23 inaenda. Na hiyo walifanya, balienda mbule ma position mwe mwele mandaki, ile mandaki bakosha chimba chimba pale. Balirukia ndani, hawakuogopa hata mutu umoya. Njo balianza piga majiwe, bomola bule manyumba, na mpaka sasa tuko tunaongea hapa kulionekana basoda kama baine ba M23.
Balikia biko napiga masasi, bengine balibapiga majiwe. Population ilijiprendre en charge jusqu'à maintenant, balijiprendre en charge na bakaweza. Luhihi kulikufa batu tatu ba M23, ba cadre ya M23 batatu njo balisha acha uzima wao hapa ngambo za Luhihi. Acha tuseme tu Mama Chibalonza, haiko mama, ni banamwita tu Chibalonza Ramazani, anatuandikia mu famille, anaandika anasema courage, vraiment courage. Aha. Iko naambia watu wa Luhihi aseme courage. Ni sharti tuencourager wale watu walifanya kitendo moya ya ajabu sana. Wanafanya kitendo ya ajabu yenye tunataka. Donc ni kusema il faut kuonesha kama Kongo iko na wanaume, eh? Hapana kuikala, hapana kuikala, eh? Kongo iko na wanaume. Okay. La situation sécuritaire est confuse ce dimanche 27/4/2025 à Luhihi, dans la carrière minière d'or. En vidéo, la population en vive voix entre des cadres de chansons que tous les Rwandais, hein, cadres de chansons, que tous les Rwandais rentrent chez eux. Leur motivation reste inconnue par notre source. Unasikia? Donc walienda naimba Wanyarwanda bote barudie kwabo, hatubataki tena mu Kongo yetu. Ndio ilikuwa nyimbo avec ma miti, mipanga, majiwe, balijipigania Luhihi. Courage bandeko na ngai, bazalendo ya Luhihi, population ya Luhihi kule ku carrière minière, tunasema vraiment courage, courage, courage. Munafanya vitu vyenye vengine abayafanya, mais on va se prendre en charge mu situation yote, puisque Kinshasa ko balisinye kama il faut pe amani, lakini ile amani inaendelea kuchanga basoda yetu tena mukisoda. Muko naona vyenye biko binapitikana huku ngambo ya Nyangezi, kulipitikana problème moya. Ehe. Ngambo ya Nyangezi kulipitikana problème moya ama kitu moya traîtrage ama usaliti. Kulipitikana usaliti moya ya mbaya sana huku ngambo ya Nyangezi. Kuna commando mwa alikuwa anataka saliti bazalendo, mais balimukula nyama nyama, mimi nakwambia. Na njo vile tunapenda mkomo na bafanya. Kuko traître moya mwenyewe balikula nyama nyama hapa Nyangezi. Ye njo alitaka pana Nyangezi, lakini walimuonesha kama film kwake bongo, ni wa FARDC. Walimuonesha kama film haikuwake bongo. Alikuwa anapenda apane Nyangezi mu manguo ya FARDC na alikuwa anapenda apane na Kaziba mu manguo ya FARDC. Lakini acha nikwambie kama Amuli ya Kotumba ya Koleka aliendelea kuzuia adui mu niveau mingi sana, mpaka saa hii adui angali anazuilika. Libération, libération, libération. Population ya Luhihi ilienda na chanter vive libération après constat du retrait des Rwandais M23 à Luhihi. Donc kusema leo Luhihi inakuwa Luhihi, maanake mimi nakwambia ni bisodo bisodo kabisa binaendelea kupatikana huko. Unaona, donc ba M23 balitoka huku Luhihi banenda renforcer benzabo kule ngambo za Kasheke kule. Ndio balikwenda renforcer benzabo. Sasa population iliingia ilipiga na kukata. Mimi nakwambia waliua watu tatu, Bacadre ya M23 pale muone pale. Wazalendo tujiteteye wenyewe, maana kiini cha gouvernement ni kutupana Est kuwa ya Rwanda. Donc gouvernement yo inaitika inaanza pana Est kuwa Rwanda, lakini batapata cha mtema kuni. Kuna ndugu yetu hapa anatuandikia, huyu anaandika jina yake ni hata kwetu wapo, anaandika hivi: vijana hao kwa nini msijiunge na wazawaza? Ila hiyo itakuwa funzo, sababu haitawezekana weye uwe wa kulala kitandani na wenzako walale nje, lazima utapigwa. Hata kwetu wapo anatuandikia anasema, les jeunes mushimame bapa, mpiganie nchi yenu, sababu munapopigania nchi na Mungu naye atabapenda. Taona kama muko vraiment baviana ambao muna nguvu. Même la Bible dit que Mungu anajitapiaka vijana sababu wana nguvu. Alors weye mukitanda unalala, mukitanda unalala. Niambie sasa, wakati unalala mukitanda bitaendeka namuna gani? Wenzako biko inje biko nakula mia, banakunya bui, banapigana, banakupigania, wewe unalala mkitanda, uko jeune. Shimama, shimamisha mkono wako kwa kupigana. Aba jamaa abiko nguvu, mimi nabambia hii ni kweli, abiko nguvu. Bali bapiga Kaziba, bali bapiga Nyangezi, bana bapiga tena na Nyantende. Hii niko nabambia ni kweli. Muulize Nyangezi, muulize Luhihi, population ya Luhihi na bapiga batatu bananguka kwanza chini. Ça c'est bien. Sasa namukona kamata bale ba FARDC ba traître namo mubapige, sababu ce sont des traîtres. Bale ba FARDC ba traître, FARDC traître, mupige FARDC traître, haina kazi. Juu acha nibambie, olie ya kutumika na batu benye wanasaliti nchi, Na wanasemaka la patrie ou la mort. Sha, eloko ya mabele Patrick Muyaya, eloko ya mabele yo sinye, bandeko nanga bosinye eloko ya mabele oyo eza mabele ya bakoko. Tokobunda na ti na ti, biso nde tokufaka na Est, na Est nde toyokaka pasi, na kati ya Est nde pasi emonaka. Kuna kine bovanda kaka bolia ba Thomson na ba pondu na bino na fufu, me biso awa toliaka mia. Biso nde babetaka fimbo shikote, biso nde bashikotaka kaka. Tozanga te eloko ya pamba ya kolia, toza awa toza lokola manyama, toza lokola ntaba. Me bino kuna boteki mboka, bokangi mikanda na bango, botiango ba signature. Alors siso signature oyo eza na force nini? Valeur nini eza na kati ya signature oyo osali yo président na nani? Eza bien kaka osigne bien, mais après cela itakuwa film ya maépisode hii, film ya maépisode hii, hein? Ilikuwa M23, ilikuwa CNDP, inakuwa M23, leo inakuwa AFC. Alors utakia kutana ma signature de signature M23 AFC. AFC ndio itakia ita déclarer ma signature ya AFC, banatosha signature za M23, M23 inakubali kufanya retrait, kisha AFC ina inasema no, sitaki retrait, mimi nataka hivi. Unaona inakuwa nini? Inakuwa fuyo kavuyo. Na mzungu asitutie mafuyo yake makavuyo yake par son intérêt. Kama tulilombaka indépendance, si mutupatie ile indépendance, mutuachie na amani na shi tukule hata ku indépendance kidogo. Sasa indépendance gani tulipataka shie Mkongo, eh? Mutuambie maraba ile indépendance yenye tulipataka Mkongo, kama bo Nani mwalishapata indépendance mkongo? Si vous êtes Kinois, même hata we moko kule Bulaya, uko natumika sa imbwa, uko natumika sa mbuzi, uko natumika sa kuku, make abakuangalia hata omo kufie kule, Kwenu kuko paragraphe biblique inasema seme Nehemia, kama ni Nehemia ni Yeremia, Nehemia banamwambia kula chakula ya ufalme, yeye anasema mfalme uishi milele, lakini siwezi kula chakula cha ufalme na kwetu kuko kunaangamia. Huu ndio diaspora, eh? Aseme siwezi kula chakula cha ufalme na kwetu batu banaisha, batu banakufa. Même les Israélites, wakati ambapo les Israéliens plutôt, wakati ambapo balimwambia mutuimbie kule Misri, Balimwambia mutuimbie, mutuimbie juu walikuwa na yua imba, walikuwa na chanter sana sana Werrason, jamii na piga danse. Sasa wakamwambia mutuimbie, bakasema tutaimbaje na tuna uchungu muroho tukiwa ndani ya nchi ya utumwa, We niambie, Bukavu unaweza imba nyimbo gani unaweza imba kwa sasa mu niveau ya Bukavu? Hapa Goma tunaweza imba nyimbo gani? Muniambie ile nyimbo yenye tunaweza piga tucheze tuimbe kwa wakati hii. Mtu iko naogopa kuzala, unaanza ogopa kuzala juu ya nini? Unasema ndazala yemu masasi, bapapa banakuwa bamama, bapapa bakomi bamama, bapapa banakuwa bamama mumanyumba, shini kuikala tu chini, basi hatuna tena la kufanya. Juu nikienda tembea mimi napata risasi. Mimi naanza ogopa kutembea mwinchi yangu, mie naanza ogopa kutembea mwinchi yangu na niko citoyen congolais. Est-ce que munaona hii ni normale, eh? Munaona kama ni normale tu eh? Binafika tunasema no, binafika tunacheka, tunacheka kweli. Werrason unapiga danse, Fally Ipupa una chante victoire ya. Bandugu yangu, haiko sawa wakati, haiko hata wakati ya kucheza hii. Mie tu vale akifanya concert Kinshasa, ndenda piga mo grenade. Akifanya concert Paris, ndapiga mo lisasi. Parce que mi si comprendre comment munaweza cheza ndombolo benzenu biko wanakufa. Millions de personnes, millions de personnes, mili ya batu inalala ya bakongolais de père de mère, bakongolais de père non de mère, bote biko wanakufia mu nchi yetu, mais nye munapiga danse, munafurahi. Okay, Kinshasa ça va, bitabafikiaka siku mwana nyie kumbo kuko tu siku na nyie mtalamkaka mnaona vitu binabadilika, paske dunia haikuwa kina mfuniko, dunia haina mfuniko. Hii tuko tunaambia ni kweli, lelo ya biso lobi ya bino. Mokili tura turu e, lelo ya yo lobi ya moninga mama. Tantarantantan. Mokili tura turu e, lelo ya yo lobi ya moninga mama. Mokili oyo tura turu. Haiko mio nilisema bile, muulize walisemaka. Lelo ya yo lobi yanga, lobi ya moninga. Muna signé, mais il faut voir muko na signé nini. C'est bon, tulifurahi muna signé pe, mais mulisigné nini? Ilituma Luhihi batu wasikufe, inatuma Kaziba abataki abana ambition ya kukamatako. Unaya bakikamata Kaziba, banakamata Uvira, si banawafikia Kinshasa, ile mafasi ingine yote. Unaona kama itakuwa déjà ni kama vile kuwa naenda. Asante sana, namshukuru dada Ani. Acha kwanza nisikie Anita wetu anasema nini. Anasema hivi: jambo journaliste, utusikilie haya maneno. Wanaume walipewa nini ili akili zao zichanganyikiwe hivi? Kweli ninasikia hasira, Wazalendo waanze kuua wale mageneraux wote wa FARDC, ndo tutapata suluhisho na amani Kongo. Make yeye anasikia huzuni sana, roho yake inasononeka, inalia juu FARDC. Tulikuwa tunasema njo eloko ya makasi, sasa inakuwa eloko ya kotunga. Il faut batumbi FARDC puisque iko inafanya makosa, inalumiza roho za watu. FARDC muko munini nini libaloga nani mulozi mwenyeko katikati yenu, mtuambie aye, paske munatuletea haya haya sana. Armée gouvernementale haya hii